Wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM rasmi imewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaambia kuwa kila kitu kuhusu usajili wao umekamilika na jumla ya washambuliaji wawili, winga na mabeki wa pembeni na kati watatua Agosti mosi mwaka huu. Kauli hiyo ya kibabe ameitoa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said, ambaye ndiye alikabidhiwa fungu la fedha kwa ajili ya kukamilisha usajili wa nyota hao watakaotua kuichezea timu hiyo kuelekea msimu ujao. GSM hivi karibuni alijiapiza kufanya usajili wa kisasa na bora utakaoendana na hadhi ya klabu yao, huku ikitoa ahadi ya kubeba mataji yote ya ubingwa mara baada ya kuchukua timu hiyo katika kuelekea msimu ujao. Akizungumza na gazeti la Champion Jumamosi, Engineer Hersi amesema kuwa wamepanga kusajili wachezaji 9 pekee katika kuelekea msimu ujao, kati yao watano wa kimataifa ambao mastraika wawili, winga, kiungo mkabaji na beki wa kushoto. Hersi alisema kuwa wachezaji hao wataanza kutua Agosti mosi mara baada ya ligi kumalizika. Baada ya kumalizana nao, kati yao wapo wanaotajwa kwenye vyombo vya habari na wasiotajwa ambao ni washambuliaji Heritier Makambo kutoka Horoya AC, Jese Were, Marik Makwata wote wa Zesco ya Zambia. Kati ya wawili hao mmoja ndiye atakayetua mara baada ya klabu inayomiliki itakapokubali kumwachia. Wengine ni Sogne Yacouba, Michael Sarpong, wote wako huru, winga Tuisila Kisinda kutoka AS Vita, kiungo mkabaji Ali Niyonzima na Eric Rutanga kutoka Rayon Sports, huku wazao wanaotajwa ni mabeki wa pembeni Yasin Mustafa kutoka Polisi Tanzania, Kibwana Shomari kutoka Mtibwa Sugar na beki wa kati Haji Shaibu Ninja. Mtoa taarifa huyo aliongeza kuwa wachezaji hao watatua nchini haraka kwa ajili ya kusaini mikataba sambamba na kuingia kambini kujiandaa na msimu ujao. Na mnukuu anasema, hatutavunja kambi kama tulivyotangaza awali, kwani timu itaendelea na kambi ya kujiandaa na msimu ujao. Lengo ni kuwa na pre-season ndefu kwa ajili ya wachezaji wetu kupata muda wa kuzoeana ili kabla ya ligi timu iwe imejengeka kwa maana ya kucheza kitimu. Kwani tumepanga kufagia kwa kuondoa wachezaji wasiokuwepo kwenye mipango yetu baada ya kocha kutoa ripoti yake ya usajili kwa wachezaji asiowahitaji, hivyo wale asiowataka tutavunja mikataba yao kwa kulipa stake zao ili waondoke kwa heri. Upo uwezekano mkubwa wa kikosi chetu cha kwanza cha msimu ujao kuwepo na wachezaji watatu hadi wawili pekee na wengine wote watakuwa wapya, hivyo lazima timu ikae pamoja ili kocha apate muda wa kukiandaa kikosi chake, alisema Engineer Hersi. Mtazamaji wa Kidanistars, taarifa hii imeandikwa na gazeti la Champion. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.